Uongozi wa Wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba kutoka jiji sukari la Dar es Salaam, umetuma maombi ya kuweza kuhitaji huduma ya kumsaini moja kati ya washambulizi ambao wanaonekana kuingia kwenye headlines nyingi zaidi za wadau wa mpira wa miguu kutoka nyumbani Tanzania. And stories ambao nimeipata pia kutokea kwenye chanzo cha kuaminika kwa ambaye unaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube ni kwamba Wekundu Msimbazi, klabu ya Simba imeanza mchakato wa kuwania saini ya mshambuliaji wa klabu ya Boringoire Sport Club Junior Bayano Aubameyang, raia wa Gabon, kwa ajili ya msimu ujao. Junior tunafahamu mwenye umri wa miaka 24 amefunga mabao 4 katika mechi 6 katika mechi za awali za CAF Champions League, lakini pia vilabu vya ASEC Mimosas, Lutibiza Englebert Mazembe, Wydad Casablanca navyo vimeonyesha nia ya kumuhitaji mchezaji huyo. Bayano Aubameyang ana umri wa miaka 24 na msimu uliopita jamaa alifunga magoli 24 kwenye michezo 28 akiibuka kama mfungaji bora wa ligi pale Gabon, kwa ambao wanaendelea kufuatilia kwa sasa. Hizi ni headlines za kuimarisha kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba, na tunafahamu pia miongoni mwa vitu ambavyo Simba atakuwa anahitaji kuvipambania ni kutengeneza setup kwa ajili ya msimu ujao, misimu miwili mbele au misimu mitatu mbele, na hiki ndicho ambacho unaweza ukakizungumza hadhir kabisa kama sio wazi kwa wale ambao wanaendelea kufuatilia kwa sasa. Na hii ni barua ya wazi kabisa kwenda kwa Mohamed Dewji, kwa sababu tunaamini mafanikio ambayo yanaonekana sasa hivi kwa klabu ya Simba si lolote wala si chochote, bali wanapaswa kuweza kutengeneza uwiano wa kuiangalia kesho yao inakuwa ya namna bora ama nyingine. Na mtizamo wa Mohamed Dewji kwenye project ya kuhakikisha Simba inadumu kwenye miaka 5 ijayo, wachezaji wengi ambao wapo kwenye Simba project yapo ndani ya miaka 2 ijayo, huenda wakawa wanatoka kwa sababu ya umri, na wengine wanaweza kutokupata nafasi kabisa na Simba ikashindwa kupata kile ambacho wanakihitaji. Kwa sababu za kibinadamu wanaweza kuondoka, kuhitaji changamoto mpya, au wakaivua piki yao katika mazingira elekezi. Sijui sana kuhusiana na mipango ya Simba ndani ya klabu yao, naongea pia tu kama nadharia, si ndio? Huu ni muda sahihi wa kuisuka Simba mpya, na huu unaweza kuwa ni muda sahihi pia wa kuendelea kutupa macho ili kuja kuziba pengine mapengo, ili kuja kuandaa watu wa project mpya, watu ambao wataingia kwenye mtindo mpya. Tunafahamu Real Madrid tayari imeshaanza kutumika kama mfano, wakati Karim Benzema akiwa anaelekea mwishoni, wana Luka Jovic, Toni Kroos wana Isco, Luka Modric wana Valverde, Sergio Ramos wana Militao, Marcelo wana Mendy, Carvajal wana Odriozola, Courtois wana Lunin. Sasa wanasema tomorrow never comes. Mohamed Dewji ni muda sasa huu atakuwa ameiona pia kuweza kuboresha, mbali na kuweza kutengeneza ujenzi wa Peter Muduhwa eneo la Pascal Wawa, ila bado kwingine pia kazi iongezeke ili kutengeneza uwiano mzuri sana kuhakikisha Simba inaendelea kudumu kwenye kiwango bora kabisa cha soka barani Afrika kwa kutengeneza mifano hai ya upambanaji na mifano hai ya kuhakikisha Simba inaendelea kusimama kama club bora zaidi ukanda wa Afrika Mashariki, pengine na ukanda wa Afrika ya Kati, kama ambavyo tunaonekana kuzungumza. Hii deal ama Simba tu kuingia kwenye kinyang'anyiro hiki na aina ya timu ambazo zinahitaji huduma kuweza kumhitaji Aubameyang, unafikiri inaweza ikawa inaongea nini? Hebu niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja.